Nimesema roho zinazotafuna hatima ya watu wengi. Namba moja ni roho ya utasa. Utasa ni hali ya kutokuzaa au kutokuongezeka. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya roho inayotafuna hatima za watu wengi, roho ya utasa. Yaani mtu ana miaka 20 anafanya biashara, hapati mpenyo. Ana miaka kadhaa anafanya jambo, hakuna mpenyo, hakuna maendeleo, hakuna maongezeko. Yaani mshahara hauongezekagi, mambo hayabadiliki, ni yale yale tu, ni yale yale tu. Hapana, hiyo ni roho ya utasa. Lazima kuishughulikia kwa jina la Yesu, lazima kushughulikia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kutokuzaa, hiyo roho ya kutokuongezeka, hiyo roho ya kutokuendelea, hiyo roho ya kutokufanikiwa, lazima tushughulikie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima kushughulika na hizo roho,
Amen.
lazima kushughulika. Zinaharibu hatima za watu. Watu wanafanya biashara, yani biashara haikui. Kama mtaji ni 200,000, yani huyo mtaji wake ni ule ule jana, leo na hata milele. Ni Yesu peke yake ambaye ni jana, leo na hata milele, sio mtaji, sio chochote kile. Wewe ungekuwa yule yule jana, leo hata milele, ungekuwa mama hivi, ungeolewa?